Vipi mtazamaji wa Ayoma TV, leo uso kwa uso na mfalme wa taarabu MZEE YUSUPH, mfalme mwenyewe wa mziki huu wa taarabu.
Yep.
Tumekutana naye, tunakumsikia MZEE YUSUPH akizungumzia mambo kadha wa kadha ambayo wewe mwana Ayoma ulikuwa na hamu nayo ya kuyasikia kutoka kwake. Habari vipi mzee?
Safi kabisa kama aina al-uyubu.
Heshima yako.
Na safi, nashukuru. Asante sana.
Kwanza, kitu cha kwanza nataka nianze nacho, kwanza bado una jukwani lako.
Ya, najiamini. Najiamini, sina pressure na hiyo.
Hivi huwa ukipanda jukwani pale huwaga unatekaje wa mashabiki zako, yani unawajuaje?
Kwanza huwa nasoma wakoje na wanataka nini. Kwa hiyo ndio maana nimewagusia hiki, nikaona bado sijawaelewa, nikawagusia tena, nikaona nikasema hapa nawamalizia na hii. Kwa sababu ile vitu vya kisasa vya wao wanavyovipenda na nimewagusa. Na ndio vitu ambavyo wanavitaka sasa.
Nyuso za mashabiki zako kipindi una perform zimeonekana na shauku ya kukumisi mno, maana nini shangwe zilikuwa nyingi. Umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri kwa sababu walikuwa na hamu na wamefurahia, wana hamu kila wakati. Kwa hiyo ile ni jambo ambalo linatufurahisha. Linakutia moyo katika kazi zako. Yeah.
Tukizungumzia masuala ya performance, wasanii wengi wa kizazi kipya sasa hivi linawashinda swala hilo.
Yeah, performance kuna aina mbili ya performance. Kuna ile performance unataka kucheza na audience na kuna performance wa audience uwaonyeshe. Sasa mimi nilichokifanya kwanza, maana yake nimekuwa na mimi kama mimi, sikuwa na stage show. Nilikuwa kwanza nataka nijitizame. Hawa watu wananitaka wanafanyaje? Nimeenda mimi makusudi kwanza niwaone wanataka hawataki. Kwa hiyo ile nimenithibitisha wananitaka.
Wanakuhitaji.
Kwa sababu kuna show nyingine inabebwa na audience na inabebwa na hawa wa stage show. Nilisema mimi niende mimi tu kwa sababu nataka kuona kitu changu. Nipo na wao, wapo na mimi au nafanyaje? Maana nikawa niko pale ni lakini niko na wao, lakini umeona watu wamecheza mwanzo mwisho, wamecheza na wale wengine yani wamefurahi, wamenipokea. Hilo nimenifanya.
Swala ambayo nakumbuka siku ya uzinduzi wa tuzo zile na ugawaji wa mirabaha, mheshimiwa alizungumzia masuala ya performance. Wasanii wengi imekuwa likiwashinda sana swala hili. La anapoingia stejini huwa yani anafanya audience sio kuimba yeye, basi huwa tu anafanya audience watakuwa ataimba, atafanyeje. Hii unaizungumziaje kuliko kwa palaza ya live ambao washabiki wanakuwa na shauku kubwa sana kusikia kama ulivyofanya wewe?
Unajua siku zote kuna wengine hawawezi, na ukiwa huwezi ndio inabidi ufanye ujanja ule pale. Lakini mimi naweza vovote vovote. Hata leo kama ningekuwa niko vizuri, ningekuja na wapigaji wangu tu wawili na waitikiaji wawili, lingekuwa zaidi ya hilo. Lakini ndio maana nikasema nimekwenda mimi kwanza kutizama ni kweli mimi niko na wao na wao wako na mimi kweli, ndio lichoko. Na kuna wakati wa kuwaimbisha nimewaimbisha na wameimba, wameitikia. Hicho ni kitu ambacho kinakuwa si kila mtu anacho, si kila mtu anacho. Na ndio maana mimi huwa sijifananishi na msanii. Hata wewe unaruka judo pale, mimi naenda kuimba. Ndio maana unaona nikitaka kuimba naimba, watu wanaona naimba. Na nikitaka kucheza nao nacheza nao. Yeah.
Hadi siku ushindani unakuwa mkubwa sana katika tasnia ya burudani Tanzania, lakini tunauona mziki wa taarabu unaendelea kufanya vizuri. Popote unapopigwa mziki wa taarabu watu hawabaki nyuma, shangwe linaonekana likiwa kubwa kabisa. Hivi nini siri ya mziki huu mpaka huwa inakuwa na vibe kubwa kama hivi?
Umziki kwanza ni mziki ambao unajitosha wenyewe na una ladha yake yenyewe, yani iko tofauti. Ya una ladha romantic kabisa. Yani kama umekuwa umechukua demo Miss wa wapi, wa Ulaya huko wapi, sio Miss Tanzania. Yani wa Ulaya, maana ile kuna unajiona kama unaona yule ndo anafaa kuliko Miss Tanzania. Kwa unajiona umepata demo wa maana, sio moja kama mtu akiona mzungu. Kumbe wa Mtanzania unaweza kufurahi, lakini ile romantic wale ndo wameianzisha. Tunaona wale wanajua sana, sababu sisi tunaona ona na vitu kama hivyo. Ndio maana Tanzania nao wamejiongeza sasa hivi wanaita connection. Kwa hiyo ile ndio ilifanya ule muziki ubaki katika nyoyo za watu. Ndio maana mimi nilichotazama ile audience, nikasema hii audience siamini kama sio yangu. Lakini ngoja nikawaambia, nikaanzia kidogo, nikakuta watu wanaimba. Sasa basi nikuwapelekea tu, nikuwapelekea na kazi wafurahi, basi umemaliza, hakuna shida. Yaani kitu chochote, taarabu ni muziki ambao hata waubeze vipi unakwenda. Na ninakuja na taarabu ambazo zitafika kwao sana sasa hivi.
Dakika 3, 4 na nusu, 5 nazipeleka huko taarabu kwa maneno ya kisasa, haya haya ya kisasa, bila kuleta uhuni, bila kutukana, tia toa au akipanda akishuka. Na ladha nzuri, lakini watapata taarabu zaidi. Yeah.
Hapo hapo katika maneno, wasanii wengi wa sasa hivi wamekuwa wakipotea katika mishororo yao, maana huwa wanaweka maneno mengi ambayo hayaeleweki. Lakini mziki wa taarabu ndio mziki ambao unaongoza kuwa na ujumbe ambao unaeleweka, unasikilizwa na lika lolote lile. Unawaambia nini wa vijana ambao wanajishughulisha au wanajiingiza katika masuala haya ya mziki?
Ni kwanza kwa sababu wanahisi kufikiria hawatoshelezi. Lakini kuna wasanii wanaimba nyimbo za kawaida na zinakwenda. Kutunga. Si yule pale kaumiza huyu anampenda mwingine, yule anampenda. Na nyimbo imependwa. Hatukani, yule hajasema chomeka chomoa, wala hajasema maziwa ya paka yametoka. Hajasema. Kwa hiyo ni watu tu wenyewe wanataka hawataki kuumiza vichwa. Waumize vichwa tu. Sidhani kama kuna matatizo.
Zamani mziki wa taarabu ndio ulikuwa mziki wenye enzi zako mzee, tunakujua wenye hamasa kubwa. Ikiandaliwa show ya taarabu basi jiji zima linazizima kwa ajili ya show. Je, vitu vile tuna shauku wa Tanzania, je, vitarudi tena?
Yeah, vitarudi na wala havina shida. Kwa sababu nilichokuwa nataka kwanza kuambia Tanzania kama nipo. Washajua nipo. Sasa nawaandalia vitu vyao sasa. Kaa mkao wa kula.
Vile vile uko na vihitaji.
Yetulia tu. Utaona.
Unawaahidi lini mwaka huu? Maana mwaka ndo umeanza hivi.
Ndio nawaahidi vitu vizuri kwa sababu natengeneza album, kuna Ramadhani inakuja, nita stop, nitatulia, nitatengeneza kazi, nitawaletea kazi, nitawaletea albamu. Karibu albamu 4 ndani ya mwaka huu natengeneza. Kwa hiyo watafurahi, wala wasio na wasiwasi.
Tumalizie na hili mzee. Hivi katika kukuza mziki wetu wa taarabu, maana toka kutoka kwako kidogo kulifanya mziki ukarudi chini kidogo, wasanii wengi wakashindwa kuperform vizuri katika mziki wetu wa taarabu. Je, unahisi labda tu wasanii wangeshirikiana katika kukuza, kuinua tena mziki wetu ufike ile level ambayo tulikuwa utuendelee zaidi? Haihitajiki
Hainahitajika, na utaratibu ni kutoa nyimbo nzuri. Tutoe nyimbo tupeleke, tutoe nyimbo. Kilichotokea Bongo Flava wamechukua nafasi, wametoa nyimbo nyingi. Tutoe nyimbo tusakamane huko. Alafu zitapenya huko. Mimi sina pressure kwenye hilo.
mambo ya albamu yarudi tena.
Of course. Haina shida hayo. Na atarudi. Yanarudi kwa sababu shatoa albamu 2 mimi. Lakini tatizo zimekwenda. Natakiwa zitoe nyingine zisukume ziende. Na imani nitafanya vizuri. Yaani subira tu bina Rahmani. Tulia, mtaona, mtafurahi.
Asante sana.
Haya, asante sana.